Hapa mtonyo hutoki kiwepesi, na walikuwa 1, 2, 3, 4, 5, na mwanangu hapa mwishoni akaamua kupanda kabisa juu ya meza. Matokeo ni kama yafuatavyo. Tunaanza na Dogo Black. Tunaanza na mtumishi. Mtumishi bwana alitumia dakika 2 na sekunde 55. Tuko sawa? Ya, lakini amekula vipande 7. Kimsingi kwamba ambaye ametumia muda mchache zaidi yeye ndo anakuwa mshindi. Huyu hapa. Sawa. Ndugu yetu Dogo Black hapa yeye katumia dakika 2 na sekunde 5. Kwa hiyo kimsingi akamaliza yote, lakini alitumia dakika 2 na sekunde 5. Bwana Kidali yeye aliamua kula zake tu kwa kuenjoy. Aliamua
Kuenjoy kwa kutimiza wajibu.
na akatimiza.
Katimiza lengo lake.
Hajataka shida.
Hakutaka pressure.
Aliandikiwa.
Hataki?
Hakutaka pressure.
Hii jezi gani?
Hii Simba Sports Club.
Mwambie neno moja.
Mkali wa mwituni.
Inaeleweka.
Mwambie neno.
Inaeleweka. Nikimwambia neno
Tunatoboa?
Lazima tutoboe.
Wa striker yule mwenye goli moja.
Anajua huyu huyo.
wamemshusha mwingine, nasikia kaingia usiku wa jana kama mwizi.
Anajua.
Kimya kimya.
Kimya kimya, wanaogopa wenyewe.
Analewa nini?
Anaelewa shughuli yetu kwamba mnyama mkali wa mwituni.
Sawa. Dogo Black ametumia dakika 2 na sekunde 5 au vipi eh? Nyoka huyo hapa katumia dakika 2 na sekunde 15. Na bwana White hapa katumia dakika 1 na sekunde 55. Kimsingi mshindi ni nani?
Mwenye dakika 1 na sekunde 55.
White, simama juu. Nataka nisikie shangwe hapa au vipi eh? Oyo! Ila nilisema pale mwanzo kwamba tutakuwa na washindi wawili kimsingi, manake tofauti na huyu mshindi wa pili atakuwa mwanetu Nyoka hapa, yeye ambaye ametumia dakika sekunde 5 kwenye dakika 2. Kwa hiyo huyu ndio kwetu wa kwanza. Eh bwana, vipi kwanza unajisikiaje mwanangu?
Bwana, siamini kama nimekuwa mshindi kwa sababu da huyu jamaa mwenyewe namkubali hapa, yenyewe nilikuwa naogopa yani kwamba huyu mwamba hatari ana shombovu.
Ah, ndio alikuwa anakutisha.
Sasa sijajua namna gani.
Au matumizi ya muda, wewe kitu gani ambacho kimekubeba tofauti na wenzio?
Tatizo punzi, punzi. Punzi, nimetumia punzi, unajua unapokula lazima ubalance kidogo, kwa hiyo punzi naona ndio imenisaidia.
Na mambo yamekwenda vizuri.
Na mambo yakaenda vizuri.
Kwa hiyo makijacho uko nyumbani leo, mtumie salamu pale.
Leo mambo mazuri yani, Mungu alhamdulillah, hata sema simu nimeacha dukani ningempigia simu.
Anakuona pale, atakuona.
Ataniona au sio? Da, kweli nakubali.
Au vipi?
Nadhani ashaniona.
Sawa, huyu brother yetu pia yeye ametumia muda mchache, inawezekana alivyopanda hapa ndio ikamletea.
Kweli kabisa.
Njoo mwanangu, njoo mwanangu. Huyu mwanangu ni kama kocha wake kabisa. Hapa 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 hapa. Eh bwana, muda mrefu mwanangu ulikuwa unashabikia sana Nyoka Nyoka. Nini changamoto ikiwa alikuwa ashafanikiwa?
Huyu bwana huyu tunamjua kwa watu maskani hapa huyu.
Ndio tunajua.
Huyu anakula panya akiwa mzima, akiwa mbichi kabisa anamtafuna bwana.
Panya.
Mbichi kabisa anamtafuna. Ah, ila hata paka.
Panya analiaje?
Nani paka?
Panya.
Panya. Chui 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 chui.
Anamtafuna huyo.
Huyu mwamba maskani hapa mtu asimjua.
Sawa. Wewe unafikiri nini kimemwangusha hapa?
Mbwembwe zile, kujila kujigusagusa hivi ndio pointi zinatembea zile.
Lakini alikuwa anashinda kabisa.
Vizuri kabisa asubuhi mapema.
Toboa Season 3. Season 3.